Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ibadallah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu awaingize, na tuliomo ndani Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu wala kwenye akili yetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awanyanyue daraja zao, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni, tufe hatuna dhulma, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo huenda ikawa mpya, lakini ikiwa kitu kimeelezwa ndani ya Qur'ani hakitakiwi kionekane kipya, ila pengine tulikuwa hatujafikiria kwa namna hii ambayo kwamba tutaielezea. Kabla sijaingia kwenye mada, ningependa kutoa mfano ambao tutakubaliana sote katika mfano kama hunu insha Allahu Taala. Wakati inapokuwa mzazi akiwa mlezi, anajua namna gani awalelee watoto wake, sio kama baadhi ya wazazi wanafuga watoto hawalelei watoto, yaani wao wanajua kuwalisha tu, hawajui kuwapa malezi. Anaweka watoto wake nyumbani kama anavyoweka kuku na njiwa na mbuzi na ng'ombe, muhimu awape chakula basi. La, mzazi anawapa malezi ya kisawasawa. Mzazi kama huyu wakati ana watoto wanahitaji kwenda kusoma dirasa ulia, chuo kikuu, tena chuo chenyewe kiko nje, chuo ghali, chuo ambao kwamba ni shida kukipata. Akawaambia wale watoto wao, nyinyi mnaenda kusoma huko, yule atakayekuja akawa amesoma kisawasawa akafaulu katika masomo yake, basi zawadi yake nitamjengea nyumba, nitamnunulia nyumba. Na mzazi mwenyewe anajulikana, hana tabia ya kuahidi alafu akatoa nyudhuru zisokubalikana, akatoa excuse akasema samahani, kweli nilikuahidi lakini kwa sasa la. Anajulikana akiahidi anatekeleza. Akasema anayerudi, akawa amefaulu, amefikia yale malengo yatakiwayo, amefika kile kiwango ambacho kwamba chatakiwa, basi nitamnunulia nyumba anaotamani yeye, na nitamwozesha mke amtakaye yeye, nitamnunulia gari alipendalo yeye, nitamfungulia akaunti benki aipendao yeye. Wakati wale watoto wamemaliza kusoma, ikawa ni mmoja tu amefikisha yale malengo. Wale wengine badala ya kuwa wao kule walikisoma, wameenda kusoma hawakusoma, Wakawa wanajistarehea, wanajifanyia watakayo. Hali yao katika kurudi kwa mzazi wao inakuwa moja. Bila shaka mmoja anarudi anasema, hey, naenda kuonana na mzazi wangu, nitapewa nyumba, nitapewa gari, nitapewa mke, nitafunguliwa akaunti, nitapewa, nitapewa, nitapewa. Anarudi na huku ana furaha. Wale wengine kila mmoja anarudi anajua mzazi atanitukana, mzazi atanigombesha, mzazi atanitesa, mzazi ataniadhibu, mzazi, mzazi, manake katumia hela nyingi, katumia uwezo mwingi, na mimi sikumfanyia hata moja. Tutakapofahamu mfano hunu, tutaifahamu hii mada yangu, uzuri wa siku ya Kiyama. Ndio mada yangu. Mara nyingi sisi makhatibu tukisimama ni kutishana tu siku ya Kiyama. Hey, ni hivi. Hey, kuna malaika hao hacheki na mtu, sijui kuna zabania, kuna sijui nani, kuna watu kazi yao kutia watu mboko tu, kuna nini, kuna nini. Lakini hao wote hawakuambiwa kazi yao watakuwa wakitia watu marungu tu. Kama tunavyojua katika baadhi ya miji kuna askari fulani wakitumwa hao hawakuulizi we mhalifu, wewe enda dukani, wewe enda, akikuona njiani na kuchapa tu, hataki kujua yeye iliyoko mbele yake anakichapa, hata kuku anakula, harehemewi siku hiyo. Sasa sisi tumeichukua siku ya Kiyama kupitia baadhi ya sisi mashehe, mpaka mtu anaogopa. Lau kampa anwani kwamba leo tutaongelea Kiyama, anakwambia mke wangu afadhali nile kabisa, manake najua mada hiyo nikitoka mimi nitakuwa sina njaa, nikusikia nyoka, nikusikia sijui nyuki, yaani wewe unasikia mabaya mabaya tu. La, Kiyama ni mfano wa hawa watoto walioenda kusoma, wanarudi kwa mzazi wao. Yule aliyoyafanya yale anayoyatekeleza anarudi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Ulisoma sawa sawa, ulimaliza chuoni vizuri, ulifaulu, ulijua ule muhimu uliopelekwa kwenda kusoma ilikuwa ni kusoma, ukaacha starehe zote. Unajua starehe zitakuja baada ya kusoma. Kila ninachokitaka nitakipata, babangu atanipa baada ya kusoma. Ikiwa huyu ni mtegemea baba, mimi na wewe ni mtegemea Allah. Walan yukhlifa Allahu wa'da inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza mazuri mengi siku ya Kiyama. Tatizo uoga unatengenezeka pale unapojua mimi haya zile qualification, yale maelezo nilopewa niyafanye, sijayafanya, ndio utakuwa muoga. Lakini wewe ukiyafanya utakuwa hali yako ni kama hali ya Bilali alipokuwa anafariki, mke wake anapiga kelele, mume wangu miskini, shida hii imemfikia, anaondoka. Bilali anamwambia mahi au ma, acha kusema hivyo, bal sema wa taraba. Tarabu iliyokuwa nzuri gani hii? Watu wanajua tarabu hizi za kuimba nyimbo mbovu, lakini kuna tarabu ya kutiribika na mahaba ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taraba, tarabu nzuri ni ipi hiyo tarabu nzuri ya Bilal? Sikia tarabu nzuri hiyo. Ghadan alqa alahibba, kesho nakutana na vipenzi. Manake mi nafa, lakini mi nafa na hama kutoka hapa nenda zangu kwa vipenzi. Vipenzi gani? Muhammadan wa hizba, nakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waona ilikuwa hali gani ya Bilali kuwa anajua anaenda kutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kiyama ina uzuri sana ambao wengi katika sisi twaghafilika kwamba kuna upande wa janibu raja, kutarajia mazuri aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, janibu tashwiq, kuwa na kutamani na kutaka na kupenda yale maagizo mazuri aliyotuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi kwamba tunaenda kukutana na Allah.
Lakini hali hii inakuja wakati unakuja msikitini wewe. Ukija msikitini, wakati unatoka unaenda msikitini, shuur, una hisia gani wewe? Nenda msikitini au nenda kuzungumza na Allah? Kila mmoja ajiulize hapa nafsi yake. Hivi sasa yeye yuko msikitini, kaja kakaa hapa, lakini anasubiri swala. Nini maana ya kusubiri swala? Yaani nasubiri wakati Mwenyezi Mungu anatuambia haya, tayari njooni mzungumze na mimi. Ya salam. Unakuwa na furaha gani ukiingia ndani ya swala? Unakuwa na hisia gani ukiingia ndani ya swala? Una furaha inayokufikia ukiwa ndani ya swala na furaha inayokufikia baada ya swala ni sawa sawa? Ikiwa ni sawa sawa, hujajua maana ya swala. Watu walikisema, nina miaka 40 sijaona kipindi kigumu kama kipindi cha wakati mimi nasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Auliza wa madhak, kwa nini iwe hivyo? Asema mnajua alikuwa mimi nazungumza na nani? Wewe angalia wewe, walillahi almathalul a'la, una mpenzi wampenda kwa dhati ya roho yako, hujamuona siku nyingi, na kila siku wewe yazidi mapenzi, kila siku yazidi kumtamani. Siku hiyo amekupigia simu akakwambia ni mimi mpenzi wako fulani, ahlan wa sahlan wa marhaba. Simu pa imekatika. Utailani vipi mitandao? Yaani leo ndo napata nafasi ya kuzungumza na nimpendaye. Mtandao huu hauna maana, mtandao huu haufai, mtandao huu sijui nini, mtandao huu sijui. Utalani mtandao mpaka umalize aina za kulani nini. Umekata mawasiliano tu na mpenzi wa duniani. Kaif wawa hali gani wakati wewe waasiliana na Mola wako? Wawa na hali gani na furaha kiasi gani wakati wewe wamaliza mawasiliano na Mola wako? Je, watamani tena ije tena wakati kama huo? Sasa Kiyama kinakuwa kitamu wakati ukijua kwamba mimi nenda kukutana na Allah, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza akasema kwamba Mwenyezi Mungu asema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, anayependa kukutana na Mungu na Mungu naye pia anapenda. Anasema fulani ana hamu ya kukutana na mimi na mimi nina hamu nikutane na yeye. Kiyama hakifai kitutishe sisi. Kiyama si sehemu ya matishio. Haikuwekwa kiyama kwamba lengo ni kutishana. Lengo ni kukwambia wewe jitahidi, kuna mazuri sana. Ni kama pale mwalimu anapokwambia mtihani karibu, mtihani wa mwisho. Hakwambii manake ogopa usisome, wewe ogopa usijibu. Manake jitahidi ufikie malengo. Hivi sasa ukiingia mwezi wa Disemba huwa kuna graduation, sherehe ya kumaliza chuo sehemu nyingi, na hizi sherehe ni ili ni kupewa zawadi na kupewa congratulation wale waliofaulu, wale waliosoma vizuri, wale walijitahidi. Ndiyo maana ya kiyama, siku ya kupewa zawadi wale ambao kwamba wao walitekeleza yale yatakiwao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiyama sio kama namna tunavyofikiria sisi wengine kwamba ni siku mbaya, siku mbovu, la, bali itakuwa ni siku nzuri kwangu mimi na wewe. Mwenyezi Mungu aijalie iwe hivyo kwa yule ambaye kwamba yeye atatunga ile ahadi aliyoitukua kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wakati tulipoulizwa alastu bi rabbikum qalu bala, mimi sikuambia mimi ndiye Mola wenu, tukasema ndiyo wewe ni Mola wetu na tunastahiki tukuabudu, tukufuate kwa kila ulotuamrisha kwa kuyafanya, na tukufuate kwa kila ulotukataza kwa kuepuka. Basi mtu ambaye kwamba yeye atakuwa anaishi maisha namna hiyo, ajua yeye kiyama ni siku ambayo kwamba la khawfun alaihim Wala hum yahzanun, ana tena uoga. Wakati wewe unasafiri, umetoka nje, unakuja zako kwenu, unajua kuna TRA, lakini wakati wewe hukubeba kisotakiwa, una uoga. Ndio mwenzako, bosi, vipi TRA vipi siku hizi? Muoga kwa sababu anajua amebeba. Lakini wewe habari tena, mtu akakuamsha ndegeni, bosi, wewe bwana, mimi nimelala, mimi bwana sipati usingizi bwana. Kwa nini? Jua nina mizigo, hata kama si yako nimepewa, na nasikia bwana huko TRA siku hizi wamesimama wima kweli, wanapekua kweli, wanalipisha kweli, utakuwa na uoga. Lakini yule ambaye kwamba yeye ajua amejiandaa, mimi pia nimebeba, lakini kila kitu nishaekea cha kulipia, ana hofu, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ana lala ndegeni tena, anaagizia sijui nani ete soda, nani ete, anakula tu yeye. Lakini yule mwingine muoga. Kwa sababu gani? Hakujiandalia. Kwa hiyo kiyama si sehemu ya kutisha. Kiyama ni maandalio ili usitishike. Kiyama inakuwa siku mzuri sana kwa yule mtu ambaye kwamba amejirakibisha kwa kuyafanya yatakiwao na akajirakibisha kuepuka yalokatazwa. Wakati wewe utakapokuwaona malaika siku hiyo, malaika kama hao hawana kazi, wanakusubiri wewe. Leo unapoangalia katika vyombo vya habari, sijui anakuja kiongozi fulani, utakuta pale airport kumewekwa watu delegation, au serikali nyingine hutuma watu wake haswa wakaja wakampokea. Hii mipangilio yote iko ndani ya Qur'ani. Wale waja wema, wale waja ambao kwamba wao walikimtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema watatalaqahumul malaika, malaika ndo watakuwa wakiwapokea na akiwaambia hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, hii ndio ile siku mlikuwa mkiambiwa usiposengenya utapata mazuri, usipogombana utapata mazuri, usipotukana utapata mazuri, usipodharau utapata mazuri, usipodhalilisha, usiponyanyasa, usipopokonya. Malaika akamwambia yale mlikuwa mkiambiwa msifanye, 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 mkawa hamufanyi. Yale mlioambiwa fanyeni, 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 mkayafanya. Malaika wanaambia basi hii ndio ile siku mlioagiziwa, mtakuja kupata kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mnapewa ile welcoming, karibu. Lakini karibu yenyewe hukaribishwi na masaidi wala sijui nani wala nani, na malaika, viumbe ambao kwamba Mwenyezi Mungu asema la yaasuna Allaha ma amara. Kiyama ni siku ambayo kwamba ikiwa umeishi ukauhifadhi ulimi wako usimtukane mtu, ukauhifadhi ulimi wako usimvunjie heshima mtu, ukauhifadhi ulimi wako usimsengenye mtu, ukauhifadhi ulimi wako usimtaje mtu kwa vibaya, kwa sababu wajua kila unamtukanapo mwenzako unajijazia we mwenyewe madhambi kwenye buku lako. Lakini ikiwa huna hayo, umeishi wewe hukutukana watu, hukuaibisha watu, hukufedhehi watu, hukudharau watu, hukuchukua cha mtu, hukumnyanyasa mtu, hukumpokonya mtu, hukula haki ya mtu. Wakati unapewa sasa lile buku lako, unasema umqra'u kitabia, njoni msome, angalieni, angalieni raha hii. Kama leo mtu pale anapopewa zawadi, pengine mtu anaitwa tu na rais, akaambia bwana, tumempa zawadi, anasema mmeona rais kanichagua. Hapa ndipo muhimu kwa kusema angalieni, ha umqra'u kitabia, njoni hichi kitabu changu, angalieni kilivyokuwa raha. Subhanallah, angalia ilivyokuwa raha. Lakini kile kitabu hakuna mtu anakujazia, unajaza wewe mwenyewe. Wakati Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipokuja akaelezewa, fulani bwana anakusengenya, fulani anakutaja vibaya, akasema fatilka sahifatu, hicho kitabu ni chake mwenyewe, faliyamlaaha bima sha, na akijaze atakalo. Hainihusu, unikisengenya mimi Haiji kwangu mimi, unajijazia wewe mwenyewe mabaya kwenye kitabu chako. Sasa yule ambaye kwamba kitabu chake amekijaza mazuri tu, ndani mna swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani kuna istighfari, tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema furaha ni ya yule ambaye kwamba kwenye buku lake kutapatikana istighfari nyingi. Sasa huyu siku ya Kiyama yeye ni siku ya kuambia watu umqra'u kitabia, hey, someni. Kiyama ni siku ambayo kwamba mzuri sana, siku ambayo kwamba wewe utakuwa ukitembea kwa furaha, huna uoga mbele yako kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hatowapa khizaya. Khizaya yani ni kuona aibu. Hakuna aibu, huoni aibu siku hiyo, huna uoga. Kwa sababu gani? Uko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na yeye. Ikiwa unataka kuwa na yeye, fuata mambo yake yeye. Angalia nyumba yako iishi namna anavyopenda yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na yeye. Walladhina amanu, Mtume na wale ambao kwamba watakuwa wako pamoja na yeye ni wale alladhina amanu maa, watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiyama ni siku ambayo kwamba itakuwa ni mzuri utakapokuwa wewe ni mgeni, umealikwa. Mgeni kama wewe watamaniwa sehemu kama hiyo. Tena saa ingine mtu anaweza kualika, shekhe, tumekualika Zanzibar uje utembee, sawa. Lakini kuna ualishi mwingine huwa ni mzuri zaidi. Shekhe, tumekualika wewe na mke wako uje. Ya salam. Ukisikia mtu amealikwa yeye na mke wake, jua ualishi huu ndo top. Mtu akwambia tu shekhe, taka uje, mimi na nani? Wewe peke yako. Ah, mimi siishi peke yangu, mimi naishi na mke wangu. Sasa mbona unanialika mimi peke yangu? Wewe unipendee mazuri. Manake kila unilishacho naogopa kula. Baada ya kula tafute tena mobile. Ah, lakini unaalikwa wewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje kiyama kwa wale watu ambao kwamba waliishi vizuri, asema udkhulul jannata antum wa azwajukum, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Ndio uwalisho kila mtu na mke wake. Tena sikuingia hivi hivi tu, tuhbarun, huku mwatumbuizwa. Jua kutumbuizwa? Leo si wakija viongozi wataekewa waangalie nyimbo za Kizanzibar, sijui kwaya za Kizanzibar, sijui nini za Kizanzibar, yani kile kitu utamaduni ule aoneshwe, ngoma hini, ngoma sijui watu gani, kama kuna sijui kitu gani, sijui kitu gani, ili huku anaingia na huku anapewa kiburudisho. Hakuna kuingia peponi na mabegi kama uingia hoteli tu hivi hivi. Unaingia unapewa na kiburudisho wewe na mke wako. Mungu atujalie tuwe katika hao. Lakini utaalikwaje wewe aishi vingine na mkeo aishi vingine? Wewe waswali, mkeo haswali. Wewe husengenyi, mkeo asengenya. Wewe wajistiri, mkeo atembea uchi. Huwezi kualikwa naye. Ni kama mfano, wewe uko kwenye chama, mke wako chama kingine, utaalikwa kwenye chama uje wewe na mke wako? Huwezi. Sharti nyote muwe chama kimoja, ndio utaalikwa, njoo wewe na mke wako. Sasa wewe mtu wa peponi, mkeo si wa peponi, itakuwaje sasa? Na kuna hatari, na wewe waweza kufukuzwa kwenye chama cha peponi. Nasallallahu salama wal afia. Peponi ni siku ambayo kwamba mtu hawezi kuficha furaha. Huwezi. Hapa duniani unaweza kuwa umepata furaha, lakini ukasema wacha bwana, maasidi wingi, sitaki watu wanijue. Peponi hakuna mambo kuficha furaha kabisa. Ni siku ambayo kwamba uso wako utaonekana kwamba fulani leo ana furaha sana. Wakati gani huo? Wakati utakapokuwa rafiki yako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faulaika alladhina An'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin, akasema wa hasuna ulaika rafiqa. Umeona, marafiki wazuri ni hawa mitume, lakini rafikiana na mambo yao hapa duniani, shikamana na mambo yao, ndio watakuwa marafiki zako peponi. Hapo furaha itakuwa haina mfano, wala huwezi kuificha furaha kama huyo. Kadhalika peponi ni siku ambayo kwamba kiyama ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna watu watafufuliwa. Subhanallah, hata hujui tu mfano aina gani. Leo kuna watu wanakuja wamealikwa sijui na wabunge, kuna na watu wamealikwa sijui na mawaziri, kuna watu wamealikwa na makamu wa rais, kuna na mtu amealikwa na rais. Hao wote kweli katika nchi wanapokelewa sawa sawa? La, inakuwa tofauti. Huu mfano ni mdogo sana. Sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu wale watakuwa na takwa Allah, watamuogopa Mwenyezi Mungu hapa duniani sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Yauma nahshurul muttaqina, ha? Yauma nahshurul muttaqina, siku tutakao kuwafufua wale waliokuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu. Ehe, wenda wapi? Ila rahmani wafda. Umesikia hii? Umesikia? Fungua moyo wako. Wenda wapi ya Rabbi hawa muttaqina? Wapelekwa sehemu gani? Wenda kwa nani? Ni wageni wa nani? Nani anaowaalika? Ila rahmani wafda, moja kwa moja wapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam, ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Wakifufuliwa tu wanapelekwa hawa wageni wa Mwenyezi Mungu hawa. Ya salam, kweli kuna kitu duniani chafaa tukithamini kuliko uwalishi huu? Wewe uwalishi umealikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وجعل منقلبنا ومنقلبكم إلى جنات النعيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.